Bwana, msimu wa Ramadhani nimeamua kufanya surprise nyumbani kwa Umi, nakutana na dada yake anaitwa Lucita. Lucita, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bwana, chungu cha ngapi leo?
Chungu cha pili.
Cha pili. Sio cha tatu, mama umerukaruka.
Kumbe cha tatu, cha tatu.
Bwana, unajisikiaje kwanza kuandaa futari? Futari hii futari unamwandalia nani? Shemeji ni?
Amna, nawaandalia marafiki zangu.
Unamwandalia na nani?
Umi let's buy.
Kwa maana yake leo mnapika nini, magimbi au nini na nini?
Futari zetu za kitajiri, tambe na roast la kuku.
Hebu angalia waambie roast gani?
La kuku.
Roast la kuku.
Gevido TV Singeli mabegani.
Bwana, kwanza tuongee kitu kimoja ambacho naona kinaenda sana
Mabegani.
Yaani unaniongelesha mwenzako nimefunga.
viral. Umefunga? Kwa somo unapanda.
Wewe acha. Alafu kwanza nimebadilisha dini, waambie kuwa hivyo.
Kwa hiyo jina lako la Kiislamu unaitwa nani?
Mimi Salma.
Salma. Salma aka Salma nani? Salma nani? Kama Umi kuna Umi.
Umikani.
Umikani ke Fudenge Fudenge. Maana na majina mengi.
Mimi lile lile la Lucita, lakini tu naitwa Salma.
Salma. Ni msemaji wetu ni Mwislamu Kristo?
Shemeji yenu?
Au ti neno?
Muislamu na Mkristo.
Anaitwa nani? Jina lake
Shemeji yenu? Kwani mumjui jamani?
Sio namjua yule.
Nani?
Mimi si neno, naomba mtaje.
Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo, abadilike, ndio huyo huyo.
Ndio mfupi mrefu.
Ndio huyo huyo.
Wewe naye Umi tulia bwana, wewe msizi wa mtu watu wengi wengi eh? Jina lake ni mtu ambaye yupo kwenye industry ya muziki au yupo kwenye industry gani?
Vitu vyote na yupo.
DJ sio DJ?
Sasa naye mwanaume DJ jamani, kweli mwanaume DJ.
Kwa sababu nini?
Sasa unakuwa na mwanaume DJ kweli jamani?
Kwa basi unaelewa labda kuna kitu ambacho. Wewe nawe unasiba kamera bwana hapo.
Jamani nisiangalie mpaka ikiungua.
Bwana Umi njoo, Umi njoo, Umi njoo. Umi mambo. Kaa basi hapa kidogo. Umi mambo ana neno. Umi nasikia hujui kupika kweli?
Bwana inajua.
Unajua kupika? Basi sasa mbona mapishi yote anasimamia Lucita?
Wewe bwana anapika hapo.
Kwa hiyo
Anachezea nini?
Nataka nyanya uone.
unasema kwa hiyo ndo chief cooker mwenyewe.
Niacheni nione kama sijapika hapa. Niacheni nipike kuku.
Kwa hiyo utapika kuku au tambi?
Kuku. Tambi atapika huyo.
Au usipike? Kwa hiyo tambi anapika nani? Mnatupia mipira.
Anapika Umi au Lati?
Au Lati? Umi.
Eh.
Hongera mno una katoto. Alafu amefana babake.
Babako unamjua?
Eti jikaze.
Mbona ashu?
Ah, subiri kwanza.
Unamjua?
Subiri kwanza.
Wewe unambea.
Njoo mtoto. Subiri. Hataki mwanae aonekane. Eti, mbona fana babake yule?
Babake nani?
Babake. Babake nitaje babake elfu yake na ngapi? Anasema sitie neno.
Babake wewe nasikia.
Ah, wewe hamna, mimi nina majei kule. Jambazi lile.
Na kweli ana balaa.
Nani jamani?
Mwanamke wako umemwona?
Mwanamke wake nani?
Hey, Baba J. Hey.
Ana hatari.
Ah, yule anapiga kazi.
Mimi nikasome.
Mambo.
Ana chama anaonekana.
Umi. Bwana, mbona unabaruza sana?
Kivipi?
Unaona?
Kwanza Umi ana Mr. Umikani umemwona?
Ni kweli sahihi mtu wako?
Sasa mtu wangu.
Mtu wake.
Kwa sababu kibonge au?
Yule mimi mwanangu sana tu yani.
Sasa mbona anajiita Mister?
Sasa unajua mambo ya trending jamani.
Jamani mimi ni BFF wake, ni rafiki yake. Na jana katoka hapa.
Yaani huyu anajaribu mambo.
Asana haribu vipi? Bwana mimi Umi, nataka uniambie bwana herufi ya mpenzi wako inaanza na ni herufi gani?
M.
M. Ni msanii sio msanii Lucita?
Ah, kuhusu.
Ah wewe.
Sasa ushasema
Wewe shabiwa M, wewe bora ashuo.
M herufi nyingi.
Tuachie bwana.
Mohamed au?
Wewe haikuhusu.
Utajua jaza hivyo hivyo.
Msanii ni msanii sio msanii?
Haya kuhusu sha.
Sio msanii.
Haya kuhusu.
Sasa mbona unataka maana umeulizwa wewe? Nauliza Lucita.
Nimejibu.
Lucita huyo kishamkupa anaweza kutoboa sita hapo basi Lucita.
Mimi shemeji yangu namjua ni mmoja tu, anaanziwa na mkoa, utamtafuta M nani?
Nikutaje katika wasanii basi. Nikutaje basi katika wasanii.
Hatuwezi kutembea.
Sio unatembea na
Wewe mbona mbe?
wanawake na mapishi yao mjini hapa. Anaitwa Umi Kani.
Ambi.
Mrs Fudenge. Naona kitu cha futari, naona kitu cha kuku yule.
Muandalia mume wangu.
Sponsor nani? Sponsor nani hapo? Unaona mambo ya kuku afu kuku wa Kiswahili yule.
Sponsor. Hapo wewe itatoboa asili nyo.
Wewe, ole wako. Umi. Naona kitu cha kuku.
Kwa nini kitu nini?
Naona kitu cha kuku nini?
Kawaida tu.
Hebu niambie leo tupo chungu cha ngapi leo?
Cha tatu.
Cha tatu. Kwamba unategemea kufunga vyote au ndo kwanza umeanza cha leo?
Mimi nafunga vyote. Yaani sisi hapa wasichana ndio hivyo tena tunakuwa na udhuru.
Lakini nafunga.
Unafunga. Okay, jambo gani ambalo unapenda sana kuwasihi wasichana wenzako ujua mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Watulie tu wamrudie Mwenyezi Mungu kwa sababu hiki ndo kipindi cha kutubu, cha toba.
Okay. Lucita, unaambia nini watu ambao unaongelea vipi watu ambao hawafungi?
Na Mungu awalaani.
Hawalaani. Wewe tuseme wewe kama wewe chungu cha ngapi?
Mimi cha tatu.
Cha tatu. Okay, chungu cha tatu kwamba unaonaje saumu?
Amna, yani ukiinuia unashinda vita. Mimi kama hapa kidogo nimeshinda.
Umeshinda. Kwa nini unasema unashinda vita?
Kwa sababu ile nisikufiche, mtu unywi maji, uli chochote. Hiyo ni vita. Na hiyo ni kama kitu cha kumrudia Mwenyezi Mungu.
Kwa unataka uniambie maovu yote yako unaomba Mwenyezi Mungu.
Na maovu yapi? Haya, maovu yapi?
Ah, subiri sasa hapo hapo.
Chaombea.
Ah, sio cha umbea. Umi katoka kusema hapo kwamba maovu yake yote kasamehewa.
Kasamehewa na nani?
Sasa kwa sababu anafunga.
Hivi unamjua Video Boy wewe?
Sasa hamna anayejua kwamba kasamehewa au hajasamehewa, ila ndio vile tunafanya ili.
Baba JJ.
Yaani ndio hivyo video nayo usijifanye kama shetani bwana.
Okay, niulize kitu kimoja kwako Lucita. Kwamba unazungumza vipi maisha yako ya mtandaoni na maisha yako ya nini ya sasa hivi unayoyaona?
Yaani Lucita mtandaoni ni tofauti Lucita yani wa mtaani kwao au wa wapi kokote.
Sawa.
Asante.
Asante shoga yangu, njoo kesho.
Muuza nyama ya kuku afu hajajua kama mna kuku ni leo.
Yaani anasharuka na. Aje kesho tu.
Aje kesho. Sasa kesho si mtaota mimi.
Sasa unampa tu nini imani njoo kesho, akija mimi nitanunua kuku, mimi na muda na kuku.
Bwana kuna mtu kaja kusema bwana nauza nyama ya kuku afu bahati nzuri leo amepika kuku, ndugu zangu wamemwisha kalenda. Aje lini?
Kesho.
Lucita! Mrs. Fudengenge. Bwana Lucita, mbona naona sasa hivi unaimba.
Utajua wewe. Ah.
Sasa unaisha live zangu zote ndio unachalaza juu pale unaimba.
Yaani sina cha kukuambia da. Siku ile nililewa sana.
Unaelewa. Kwamba mtu ambaye kwamba vibe la jukwani ilikuwaje?
Yaani wewe acha, yaani unajua ile Jagi Master nimekunywa, nilivyokunywa. Walifurahi hiyo siku.
Unaimba na Msaka juu pale, unaimba na Sanga.
Mimi Msaka mwanangu, msanii wake mimi Msaka, msanii wa Msaka.
Msanii Msaka, hebu tuambie kwamba nyimbo gani ambayo Msaka unaipenda sana?
Nazipenda zote.
Zote. Msanii, hebu tuambie nyimbo gani za Msomali ambazo Umi Kani, mambo?
Yoyote.
Wewe.
Tumeshia.
Ah, lili.
Hebu tuambie, una sio mbea. Hebu tuambie kwamba nyimbo gani Msomali ambayo unaipenda?
Ah, mimi naipenda ni wewe tu basi.
Unasema hiyo?
Hamna, lazima kuku kama akalegea legea sijamuelewa.
Sawa, tuendelee. Unaongelea vipi unamwongelea vipi Msomali?
Msomali ni mtu ambaye yani ninamkubali, ninampenda. Ni msanii wangu namkubali.
Namkubali. Umi unamwongelea vipi nani? Nani vile muulize?
Msomali.
Nani?
Msomali.
Cheche baba.
Sawa, sio jamani wapishi wanaungua wale. Unamwongelea vipi Msomali? Au sio umesikia jina la Msomali?
Hamna. Swali msanii mzuri, anafanya vizuri, anaiwakilisha Mbagala vizuri. Kwa mimi kama mimi namkubali na mimi ni shabiki yake namba moja. Yaani sijaanza kumshabikia Msomali juzi wala jana. Toka kipindi hiko nasoma, yaani sisi nipo darasa la 7 sio ngapi. Kwa hiyo namkubali.
Hivi Lucita, nikuulize swali moja kwamba hivi ishakutokea siku moja kwamba umemiliki katoto kadogo afu unakalea upo naye kwenye mahusiano?
Sema unachotaka kusema.
Ah, sitaki.
Unazunguka sema.
Asizunguki. Yule nani mtu mzima au mtoto?
Nani?
Yule mtoto.
Yupi?
Msaidie neno. Nani yule?
Nani? Mimi sijui.
Sawa. Jibu la swali langu.
Mwenda
Jibu la swali nimuuliza hivi, ushakumiliki mahusiano ambayo kama unakaa na mtoto nani?
Sina mtoto. Sijawahi kuleta na watoto ndio kila yule.
Afu nimesema fununu kwamba una collab na Mama Amina nyimbo yenu moja. Za chini chini.
Jamani sufuria yangu.
Sufuria ifanyaje?
Tena kuicha.
Alafu sufuria wala na siwezi kuziba sufuria.
Video utaiziba sufuria. Wewe uko nyumba na weusi weusi, watu hawachelewi. Basi na wazuri sufuria asubuhi.
Sufuria, Umi. Naona hapa shangazi kaja yupo. Tunaongea uchafu.
Uchafu huo.
Mbona nimeona nguo za mtoto.
Frangaika. Wewe jishikilie wewe.
Hapo vile tuongee kitu kimoja, sitaki kumtaja huyo mtoto kwenye live yangu.
Na ndio maana nimeamua kubullshit. Ndio maana kama bullshit.
Sitaki watu.
Utii neno.
Sitaki mazoea, sitaki.
Utaki mazoea. Kwa sasa hivi hapo nimesikia umebadilisha dini. Unaitwa nani sasa hivi?
Salma.
Salma.
Hivi unamjua Video Boy wewe?
Jamani Lucita anaitwa nani?
Baba JJ.
Salma, da Salma.
Da Salma.
Salma, mimi nikajua Sandra.
Sandra ndo zuri.
Wewe chukua Salma nzuri Salma.
Sandra story.
Salma wengi bwana, kuna Salma wengi.
Sandra.
Unaitwa nani?
Sandra.
Sandra, okay sawa. Kwa nini umeamua kubadilisha dini au mpenzi wako? Baba chanja mfupi afu kafupi fulani.
Yupi?
Ni wangu mshikilia kafupi.
Ah, si ndio?
Yupi?
Subiria. Umesema kwamba umebadilisha dini. Si ndio?
Yupi? Jamani huyu video sikufiche kwake napajua tunaandaa kibenibati huyu. Yupi?
Yule pale yule mfupi.
Yupi?
Afu dai sasa kufanya surprise.
Surprise hivi.
Uliona Umi?
Ipi ya?
Surprise alipeleka vitu nyumbani.
Surprise mimi nafanywa nyingi sana ndio kuuliza hii.
Ah, afu koma kwanza kumuita mfupi.
Sawa. Tuma neno mtumo mwezi. So sawa. Ile surprise ilikuwaje kwaje?
Haya kuhusu.
Ah, sasa nimeuliza mliposti lakini.
Acha umbea. Nimenunua my dear, nimenunua.
Mmenunua. Kwa maana yake ndio maana mkandadi tarumbeta.
Nimenunua, yani nimemuungisha, yani ukimuungisha mtu ambaye unamkubali.
Na familia yako.
Yani mimi hapa kusema kweli nimemuungisha. Watu wengi sana wanadhani sio nimepewa bure, nimemuungisha maana mimi sina ziki ndogo ndogo.
Lakini naona pale TikTok wameandika kwamba PM Lucita.
Sasa ushasikia PM Lucita. PM afu Lucita ndo mimi.
Ni mapacha ah, okay, kwa maana yake mna share idea au ni kule mpo kwenye mahusiano.
Haya kuhusu.
Umi unatii neno?
Mimi mbona nina Mr. Umi?
Ah, hivi ni mpenzi wake.
Mpenzi wako amelala jana.
Jamani, wewe sio mpenzi wangu. Yule
Subiri kwanza, subiri.
Mpenzi wake.
mimi mwanangu sana. Ah, nenda kapigia simu.
Mpigie.
Sio mwanaume wangu yule.
Mpigie, mpigie. Ampigie simpigie.
Nampigia, mimi sipendi, nampigia kweli.
Mpigie, mpigie.
Mwingine ipo.
Ngoja nimpigie. Ngoja nimpigie.
Mpigie hapo.
Aye Ramadhani sitaki hata kuongopa jamani, Mwenyezi Mungu da.
Kwa hiyo social, wewe amesema ni nani yake? Utii neno.
Hiyo ni mpenzi wake.
Ngoja nimpigie nimsave na Chaz.
Chazi Shaji baby. Du.
Chaz Dag. Sasa yupo online maana huko kawaida naona kama ngoja.
Mpigie hapo, mpigie.
Alafu kuna muda alinicheki huyu hapa. Unaona?
Unaona?
Chaz Dag.
Kwa sio sawa. Nini nitumie basi. Nataka ni video connection hapo.
Ngoja nipigie.
Wewe inakuhusu nini?
Mbona unambia mtu tofauti?
Sio Chaz, Mr. Umikani huyu.
Ah, sawa sawa Makengeza, namuona.
Ah, makengeza kwani?
Hayupo online huyo.
Haipo online.
Ah, aliyoseviwa sasa Chazi baby.
Chaz Dag. We jamani Chaz Dag, we video wewe baby gani?
Cha baby sasa si baby.
Utakula mchuma hapa sasa hivi.
Naona kitu cha kinanukia iko.
Namkia wapi? Tulia. Tulia uone mambo leo.
Huyu hayupo online hailiwi, hayupo online umpatie.
Basi ndo hivyo.
Sasa kwa nini salary hauna?
Hapo kujifikisha vyote.
Afu upo na bosi Lucita tajiri.
Na utajiri gani? Unataka kunitafutia wachawi? Na utajiri gani?
Amna kwa nini nasema hivyo? Lucita bwana sasa hivi mtandaoni.
Unataka nitolewe kafara au niuliwe?
Ah, sio hivyo. Ungekuwa ameshatolewa kafara kitambo Lucita. Alafu Lucita uje Lucita aliniambia amezaliwa 2011, ni kweli?
Mimi nimezoea mtoto 2004.
2006 na 4.
Alafu ambie hivi kuwa hivi. Sinishike, bado usinishikishe.
Sio sasa. Sauti inatoka kubwa twende. Twende twende.
Si ndio vizuri? Jamani, tarehe 25 mwezi wa 7, kama mna majambo yenu stopisheni. Nina jambo langu. I am Lucita.
Mrs. nani?
Mrs. mtamwona yani sio vichi, siongei sana ila mtakuja kumuona mwanaume ambaye
Anaitwa Lucita Bonge, Lucita we, kwani unasema unakuita Lucita Pacome? Pacome.
bleach blunt.
Bridge. Alafu naona Lucita kidogo nasikia bwana Lucita bwana wewe, bwana sikia bwana kwanza huyu Lucita hakuja, kaja Bongo, hajazaliwa Dar es Salaam.
My dear.
Subiri sasa. Nasema kaeni kwamba kijijini kwenu wapi vile?
Kivipi yani wakuja kivipi?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Ah, subiri kwanza sasa, subiri kwanza. Huyu bwana comment nyingi sana. Bwana huyo Ambwinde huyo alikuwa analima kwetu kweli.
Ah, mimi siwezi kuelewa.
Tambi nyingi video.
Sitambe mnakula.
Tunakula wewe, tuna wanaume mu.
Zinavimba.
Wanaume nani amepo nani? Ni nani?
Si wewe?
Sio mimi mwanaume.
Koma.
Ambapo nani?
Acha umbea. Yaani jamani video umbea.
Ah, sio.
Haya.
Jamani na surprise.
Tuite. My bag girl.
Baba una surprise.
Jamani.
Nimekuja hapa nimekuta bwana
Pacha. Nikisema pale watashamjua.
nimekuta Umi Kani.
Pacha. Pacha. I'm coming.
I'm coming, ndio maana yake I'm coming.
Coming.
Si njoo. Pacha njoo.
Pacha kashika chupi mkononi.
Bwana tuko na shehe Mariam.
Pacha kashika chupi mkononi.
Uga kwa tafutari nini?
Haya kuhusu.
Au ndo alunua kuku umi?
Ndio. Ndio.
Hapa kapacha sina kaswida unaambiwa.
Njoo pacha.
Shehe.
Jamani video tena
Ramadhani jamani.
Baba tupo lelele jamani. Ndio hivyo jamani. Bwana, sisi tutatangaza jambo langu.
Ya, mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 tarehe 25 mwezi wa 7. Jamani kama mna majambo.
Cameraman tunaonekana vizuri?
Kama mna majambo nyamaza kwanza nitangaze shughuli yangu.
Twende sasa, twende.
Kwanza ikipata lazima post.
Nafunga dogo.
Jamani, Kama una shughuli yako tarehe 25 mwezi wa 7, stopisha, maana nina jambo langu ninachezwa, alafu hiyo siku hiyo nina shughuli ambayo ninazaliwa, natimiza miaka yangu.
Kubwa sana.
Kwa hiyo jamani.
Alafu ndo siku anaolewa.
Unaelewa na nani?
Mahali umpokea.
Mahali
Kipacha changu hajui kama mahali nimepokea.
tumeza na kuku, tumeza na kuku.
Ndio hivyo jamani.
Eti mahali.
Kijola 20,000 kwa 25, karibuni.
Jamani, kuna watu walio kama Umi anasikia kuwa naye minjisti. Bwana anakuaje mzee baba anaitwa Dailani.
Shobo here.
Bwana Dailani, Dailani.
Zamu ya warembo.
Sukari ya nini?
Ya warembo wa TikTok wote.
Bwana.
Alafu ndo mimi ndo wifi yao.
Okay, sawa. Nini?
Mimi ndo wifi yao.
Bwana, nimesha.
Mimi upacha yangu. Huu ni mbele jamani.
Bwana nimeshangaa kitu kimoja. Dailani katoka huku kwake kaja huku mpaka Mbande.
Mbande. Hayakuhusu, kanifuata mimi.
Kafuata kafuta, ndo kaita kuku. Dailani nakuwa ongea.
Kama kawaida.
Leo ndo ita hii. Sibizi.
Tena bwana.
Naona
Kanzu mambo yakawa hii daa kwenye mfungo.
kafuata futari. Umi.
Oh.
Ukafuta nini huko?
Jamani, hiyo familia yangu, yote familia. Hata wewe pia.
Okay, kuangalia mimi wa kunipikia futari yenyewe hayupo, ndo maana nimekuja kudoea kwanza hata kidogo.
Lakini nasikia za taarifa za chinjini usitaji kupika kweli.
Lucita najua.
Huyo ni pacha yangu maidi. Alafu na hiyo video.
Sisi kwenye ukoo tuna cheo cha hotel management. Kwa masuala ya upishi pishi hivi si.
Lucita. Jamani, ndio maana kasema kuna watu walo mmejionea Lucita. Bwana namuona Dailani bwana leo. Yaani toka jana yupo huko au ndio?
Ring.
Sio. Wewe umesema umefunga.
Hey, nyie mnalana nie.
Nini? Hamna chumvi?
Mnataka kunifungulisha?
Wewe umeonja hapo ukalaka jamani.
Unaonja tu.
Haya. Leo tumebamba watu. Wana iftari na hii ni special. Hii iftari special kwa nani? Naona watu hamjafunga afu nasema mmefunga.
Kwa familia mimi nimefunga. Hii sijaonja, afu video mbona mnafiki jamani?
Umeonja karoti hapo? Au ni sunna?
Sijaonja ni.
Lucita amesema umefunga chuku cha tatu. Kwa nini unasema umeonja?
Yaani video mnafiki bwana huyu haya.
Lucita.
Hapo nisikufiche. Sasa hivi saa ngapi kama mnafiki?
Saa 12 bado.
Tayari.
Saa ngapi huko?
Ngoja saa 12 kumbe tayari. Muda
Saa 12 dakika 2 muda bado.
Sasa hiyo hapo namtetea pacha. Sasa umemwambia dakika 2, hiyo ni sisi Bongo. Hiyo sisi Bongo tupo nyuma sana.
Okay.
Wenzetu washafuturu tayari.
Oh, ndo kwambia mika mbele.
Tupo miaka mbele.
Okay. Yes, sema mimi nachohisi kwamba hii chakula special kwa mtu fulani Fudenge.
Nimeenda wapi?
Kwa ajili ya Dailani.
Kwa ajili ya Dailani. Okay. Ndio maana nikasemaje Dailani labda leo kaja kuoa kabisa moja kwa moja.
Si mgeni.
Mgeni. Kwa mimi nisitie mkono.
Mkono wa
Si mgeni. Ila unapoendea kwa utakuwa mkono.
Kwa ninapoendea kwenye maswali sitie mkono.
Utakuwa kweli utakula kwa macho.
Umi.
Kwa macho.
Kuku ananukia. Na mwana mwanao anashikilia fupa pale. Halisi kwa baba kwa mama.
Muoneshe.
Sasa muonyeshe surprise.
Niulize kwanza.
Sema mtoto anakaa kafana baba yake eti.
Babako namjua?
Baba yake jina lake anasema ina herufi gani ile?
Hizo herufi ndo nishazisahau mwenyewe.
Nini tujifanye wenyewe mpaka tukapata watoto.
Asubiri hapo hapo si neno hapo. Wewe Umi nasikia bwana baba mtoto unampenda sana sana.
Ulisikia jamani, huyu mlamba mwiko sasa hivi.
Ulikuwepo?
Sio mwiko unampenda kinoma noma. Alafu sema mmepotezana.
Nishikilie. Kivipi kupotezana kivipi?
Alafu ujue mtu mkizaa pamoja alafu mkikaa pamoja muda mrefu mnakuwa mnafanana. Inaonekana wewe baba mpenzi wako umefanana naye sana.
Wewe unamjua?
Na naweza nikasema namjua.
Ulimuona?
Hivi unamjua Video Boy wewe?
Mrefu sana mtoto afu mbavu mbavu.
Baba JJ.
Alafu hizo mbavu zake zipoje?
Kama hizo za kuku hapo.
Oh, kumbe mbona mimi sijakuziona?
Alafu mbona kuna mtu simuoni? Yaani huyo mtu anamuonaga muda kula tu.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.